Haya, tupate mwendelezo wa ile hekaheka ya jana, ambapo jana tuliwasikiliza watoto wa marehemu na mmoja sana sana alikuwa msemaji ambaye alikuwa akilalamika kuhusiana na swala zima la maziko ya baba yake baada ya kuwa anagombania mwili kuzika kati ya kwao wao watoto wa marehemu pamoja na mke wa marehemu ambaye ni mama mdogo wao, mama mzazi alikuwa ameshafariki. Sasa nilizungumza na ndugu kwanza, ndugu wa mke, kutaka kujua kuna jambo gani, nini ambacho kimetokea mpaka haya mambo yanakuwa yanaingilia na mambo yanakuwa magumu, tatizo ni nini?
Tafrani hizi ni kwa sababu hawana maelewano yeye, ndugu wa marehemu pamoja na watoto wake ambao wamewaacha mumewe. Yaani hapa kulitokea vurugu. Na vurugu hizo kwa sababu marehemu amefariki toka Jumatano. Baada ya kufariki Jumatano alfajiri, walikuja ndugu wa marehemu pamoja na watoto wake kule nyumbani Vikindu. Tukakaa vikao kwamba marehemu azikwe Alhamisi saa 7. Walitoa kauli ndugu zake pamoja na babake mdogo kwamba sisi hatuna uwezo, kwa hiyo tunakukabidhi wewe mama umzike mumeo siku ya Alhamisi saa 7. Tukakubaliana hivyo. Basi taratibu zote sisi tukazifuata. Dajo akanunua sanda, ubao na chakula kikapikwa pale kwa ajili ya mazishi siku ya Alhamisi. Baada ya hapo asubuhi sasa watu wamekuja huku kuungana na ambao wamekuja kuchukua mwili na kuosha. Walipofika huku wakakuta ndugu zake wameblock mwili kwamba usitoke, watauzika wao. Na kule sisi tushapikisha watu tunasubiri maiti yani kuzika. Basi tukaja huku tukapata taarifa hizo. Dajo akatoa taarifa kwamba na mimi ni mkewe, basi kama watakuja wao kuchukua na wasichukue mpaka na mimi niwepo. Wakaja siku ya Ijumaa asubuhi. Dajo akapigiwa simu na ndugu na mtoto wake kwamba sisi tumekuja hapa tumeambiwa mwili hauwezi kutoka mpaka wewe utakapofika. Dajo akasema nakuja. Tukafika hapa. Tulivyofika hapa sasa siku ya Ijumaa ambayo ni jana, yakawa makubaliano mapya baada ya kuhojiana sasa kwamba juzi tulikubaliana na tukapika kwa ajili ya maandalizi ya kuzika, kuja kuchukua mwili mmegairisha bila kutuambia. Vurumai zikatokea, kila mtu anasema lake, lakini kukawa kuna makubaliano mapya kwamba leo mwili wa marehemu uje uchukuliwe asubuhi uoshwe hapa, baada ya hapo ufike nyumbani kwake Vikindu. Ukishafika nyumbani kwake Vikindu waende wakamzike wao nyumbani kwao Chole kwenye makaburi yao. Asubuhi kufika hapa wamebadilika, wanataka kuchukua mwili usipitie nyumbani kwake. Kwa hiyo ikabidi sasa tuje hapa na dada yangu, ndo kama ulivyoona vurumai, wamempiga kichwani, ameumia mkononi mpaka defender ilivyokuja kuchukua kupeleka Chang'ombe pale. Kwa hiyo bado wako kwenye kuvutana vutana, lakini pale wamesema kama bado wataendelea kuvutana itabidi mpaka mahakamani siku ya Jumatatu. Lakini kama wataelewana basi mwili watatoa ruhusa na wao pale mwili utolewe, wafate makubaliano yao waliokubaliana.
Lakini baadaye pia niliongea na mke ambaye na yeye alielezea jambo hilo jinsi lilivyokuwa.
Kinachosumbua hapa tunagombea maiti. Maana marehemu mume wangu alinifia mimi nyumbani kwangu. Kwa hiyo ndugu wa marehemu wao walikuwa wanataka wakamzike nyumbani kwao Kuchole. Lakini pia sijalikataa hilo. Hapa utata unakujaje? Mimi nilikuwa nimependekeza kwamba marehemu lazima apitie nyumbani kwake kwanza. Kule watu watoe heshima zao za mwisho, then wachukue mwili waende wakauzike nyumbani kwao. Na ndio jana tulikuwa tumekubaliana hivyo. Lakini nashangaa leo wamefika hapa tena wamebadilika. Wanasema kwamba huu mwili hauendi kokote, tunaenda kuzika Chole. Kwa sasa ndio ikawa kuna vurugu. Ndio mume wangu wa ndoa. Kwa miaka 8 pana. Sijapata naye watoto. Na watoto wake mwingine. Yaani walikuwa tangia zamani hawanikubali, tangia naolewa. Hawakutaka mimi niolewe. Kwa hiyo bifu ndio imeendelea mpaka kipindi hichi. Na hata hivyo alipofariki marehemu walidai kwamba amekufa mimi nimemtilia sumu. Kwa maana jana nikaja huku nikabloku maiti, nikaomba kwamba kabla hatujazika basi afanyiwe kipimo ili tujue amekufa na nini, lakini baadaye wakakataa wenyewe. Baada ya kukataa basi tukakubaliana kwamba twende kule Vikindu. Ila leo wamebadilika. Vurugu ilivyotokea ikabidi taarifa zikafika polisi Chang'ombe, ikaja defender hapa tukachukuliwa sisi, tukaenda pale polisi pale huku na huku, ndo tukakubaliana turudi tena hapa, mwili tena niuchukue mimi tuende nao Vikindu, then wao waende wakazike. Nilikuwa nasema hivi, hata hivyo niko na mtoto wa marehemu hapa ambaye amezaliwa na mama mwingine, ila nipo naye tangia yuko mdogo, yuko darasa la 3 mpaka sasa nipo naye huyu hapa. Na hata hivyo pia huyu anamtenga, yani wanamchukulia huyu kama nimemzaa mimi, ina maana hawako naye karibu, hawashirikiani naye. Ndio mali iliyoachwa pale ni nyumba tu, Ambao nilijenga mimi na marehemu, kwa sababu wakati ananioa nilimkuta hana hata kiwanja. Kwa hiyo baada ya kunioa tukanunua hicho kiwanja na tukajenga hiyo nyumba.
Na mke kama unavyomuona mpaka aliumia kutokana na harakati za kupambania huo mwili kwa ajili ya maziko, mpaka mke aliumia, yani ilitokea mtafaruku, yani heka heka kidogo ilipatikana hapo mpaka akapigwa kichwani wanavyodai, pamoja na mkononi na hao ndugu wa marehemu. Lakini bwana, mwisho wa siku kwa sababu kama unavyojua walikwenda polisi, polisi waliingilia kati baada ya kuona kwamba ugomvi umetokea baina ya watoto na ndugu na mke. Kwa hiyo polisi walivyoingilia kati hilo jambo, ikabidi wawaambie kwamba waende mahakamani Jumatatu kwa sababu ilikuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo polisi wakaambia kwamba waende mahakamani Jumatatu, mahakama ndio itaamua nani hasa wa kuzika kati ya watoto au mke. Sasa baadaye nafikiri mke wa marehemu alikaa alijifikiria, au labda walitokea watu wenye busara wakamueleza kwamba haina haja ya kuendelea kumtesa mtu kukaa bila kuzikwa kwa siku zote kwa sababu tu ya kugombania nani amzike. Kwa hiyo baadaye inavyosemekana mke alijishusha, akapiga simu kwa ndugu wa marehemu, kwa ndugu wa mume wake, akamwambia basi sawa, mimi nimekubali, kwa sababu kibali alikuwa nacho yeye cha kutoa mwili. Mimi nimekubali, mchukue mkazike, mchukue marehemu mkazike, lakini ninachoomba tu mume wangu aende nyumbani ambako tulikuwa tunaishi, yani mwili upite nyumbani ambako alikuwa anakaa huko Vikindu. Kwa hiyo uende huko, halafu baadaye ndo mchukue mwili mkazike.
Mpaka sasa hivi tumeshakubaliana, wametukabidhi mwili. Kwa sasa hivi tunaenda msikitini kwa ajili ya kuoshwa. Baada ya hapo atakwenda Vikindu kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Baada ya hapo nitawakabidhi, wataenda kuzika. Tushakubaliana, wamekubali na mimi nimeridhia basi.
Mara kwanza walikuwa wamepanga wanataka kwenda kuzika kwao Chole huko Zaramuni. Sasa mpaka yule mwanamke kuja kukubali na kwenda pale hospitali na ndugu kutoka huko alipotoka na mwili kuweza kuchukuliwa pale Temeke hospitali, ikawa ni jioni, ikawa ni saa 10. Haya, saa 10 kutoka Temeke hospitali mpaka Vikindu, wamefika Vikindu saa 2. Saa 2 wamefika pale, mwili umeingia pale, kwa sababu sasa ndugu wa mume baada ya yeye kujishusha wakakubaliana naye, wakamwambia sawa, sisi tunachotaka tu ndugu yetu azikwe, na wameona mpaka kwenda Jumatatu mahakamani itakuwaje. Basi wakakubaliana, wakaenda pale, walipofika Vikindu mwili ukasaliwa, lakini watoto wa marehemu na wenyewe ilibidi waende kwa sababu waliona hawawezi kuacha mwili wa baba yao uende na watu wachache, kutokana na maneno ambayo huyu mama alikuwa ameyasema mara ya kwanza ya ugomvi kwa mujibu wao. Kwa hiyo kaenda, walivyoenda huko wanasema wakasalia mwili kule kule usiku huo huo, baada ya kuwa wameshaswali wakachukua huo mwili. Sasa ikabidi wasiende kuzika Chole kwa sababu Chole ni mbali, ikabidi waende kuzika Majohe. Majohe inakuja pia ni mbali kutoka Vikindu mpaka Majohe inakuja pia ni parefu. Majohe Gongo la Mboto mbele huko kama unaenda Pugu. Kwa hiyo wakachukua mwili kutoka Vikindu sasa wakaelekea Majohe kwenda kuzika. Mpaka wamefika huko Majohe ni saa 4 sijui. Mpaka wamefanya taratibu zote za kuzika mpaka kumaliza karibu saa 6 na. Kwa hiyo mpaka watu wanatoka huko wanarudi majumbani kwao tayari ni saa 8 kasoro. Ndio wamemaliza kufanya maziko na wamerudi nyumbani. Kwa hiyo imebidi baba azikwe usiku, lakini kutokana tu na mtafaruku baina ya watoto wa marehemu pamoja na mke wa marehemu. Kwa hiyo ndio hivyo, ikabidi maziko yafanyike usiku na mataa na matochi na manini kwa sababu tu ya mvutano. Basi kwa hiyo ndio hivyo, maziko yakawa yamefanyika. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, lakini pia usiache kusubscribe.